Na hekima yako.
Sasa hebu naenda 21, 21, 22, anaenda hiyo tu uvuke, yani uruke hiyo tu tisa, hiyo tu tisa.
9.
Lakini usome mstari wa 21 Na ishirini na mbili.
21. Kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu zilizokwenda Tarshishi
Kwa kuwa mfalme alikuwa na merikebu zilizokwenda Tarshishi pamoja na watumishi safi.
pamoja na watumishi wa hima wa mara moja katika miaka 3 huyo merikebu na ya Tarshishi.
Kwa hivyo Suleimani alipokuwa akienda merikebu zake zilipokuwa zikienda Tarshishi kwa miaka 3, kwa muda kwa mara moja kwa muda wa miaka 3, si ndio?
Tarshishi.
Aendelea kusoma.
Zikileta dhahabu na fedha
Sasa zilikuwa zinaleta dhahabu na fedha.
na pepe na nyani na tausi.
Safi.
Basi mfalme Suleimani aliwapita wafalme wote duniani
Sasa Suleimani aliwapita wafalme wote duniani.
kwa mali na kwa hekima.
Safi, umefika 22. Imeisha. Ile ilikuwa ile tisa imesema aje? Ile tisa kuna kitu nimekosa hapo.
Tisa tatu nilisema, naye Malkia wa Sheba alipoona hekima ya Suleimani.
Kwa sababu alikuwa kuna nini imeandikwa hapo 666 pia. Yeah, ni oh, ni sawa. Sasa wacha tusome Ezekieli, wacha tusome Ezekieli 28 tumalizie hapo. Tusome Ezekieli, 2, tusome Ezekieli 28 mstari wa 2 hadi 18 tumalizie hapo. Ezekieli 28,
10 na ngapi?
Ezekieli 28:2.
2. Mwanadamu, mwambie mkuu wa Tiro,
Sasa mwanadamu mwambie mkuu wa Tiro, Bwana Mungu asema hivi,
Bwana Mungu asema hivi, kwa kuwa moyo wako umeinuka,
kwa kuwa moyo wako umeinuka.
nawe umesema mimi ni Mungu,
Sasa umesema mimi, maana hao wanadai kuwa hao ni Mungu wa dunia hii. Sasa umwambie mkuu wa Tiro, yaani amesema yeye ni Mungu. Hebu sema so.
Nami nimeketi katika kiti cha Mungu
Sasa huyu anasema ameketi katika kiti cha Mungu, na pia kuna nini pale wanasema hao ndio wako na mamlaka ya hukumu duniani na mbinguni. Huyu haya, endelea kusoma, soma.
kati ya bahari. Lakini wewe u mwanadamu, wala wewe si Mungu.
Sasa huyu ni mwanadamu, sio Mungu, lakini amejifanya kuwa Mungu.
Mungu.
Soma.
Lakini u mwanadamu, wala wewe siye Mungu, ujapokuwa umeweka moyo wako kama moyo wa Mungu.
Safi. Kwa hivyo huyu ameweka moyo wake kama Mungu.
Tazama, una hekima kuliko Danieli.
Kwa hivyo huyu ati ako na hekima kuliko Danieli, maana Danieli ndiye aliyekuwa na hekima. Sasa huyu anasema ako na hekima kuliko Danieli, maana hekima yake anatoa kwa joka, na joka ni shetani. Soma.
Hakuna neno la siri wanadamu watu wawezao kukuficha.
Kwa hivyo huyu papa hana neno la siri ambayo wanadamu wanaweza kumficha, maana sio nguvu zake anatumia, anatumia nguvu za shetani mwenyewe.
Kwa hekima yako na ufahamu wako umejipatia utajiri.
Amejipatia utajiri, yani ndio unaona hili kanisa ni tajiri duniani, hakuna kanisa kama hili isipokuwa ni hili la CSDA ndio tajiri, lakini hili limejipatia utajiri sana.
Nawe umepata dhahabu na fedha katika hazina yako.
Safi.
Kwa hekima yako, kwa hekima yako wingi na kwa biashara yako umejiongezea utajiri wako.
Ebu unaenda chini mali ewe uliyekuwa nyota ya asubuhi, jinsi ulivyoumbwa hauku ni hapo chini yake tu ndio tukate hiyo time. Chini yake tu.
Nawe uliumbwa kwa vitu, hata kiburi kilipoingia ndani yako.
Aya 16. Kwa wingi wa uchuzi wako
16. Sasa shetani alikuwa na uchuuzi, alianza uchuuzi kuchuuzia malaika uongo. Sasa kwa wingi wa uchuuzi wako,
watu walikujaza udhalimu na ndani yako, nawe umetenda dhambi.
safi safi. Sasa shetani akatenda dhambi.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu kutoka mlima wangu, mlima wa Mungu.
Sasa Yesu akatoa shetani katika mlima wa Mungu, maana mlima ni kanisa. Sasa